Suala la kinachoitwa mgogoro katika CUF, sisi tunaona hakuna mgogoro. Kilichopo ni kwamba kuna mwenzetu mmoja tukimheshimu sana na tukimpa kila msaada, katugeuka. Na kutugeuka wenyewe ni kwamba unakumbuka kabla ya uchaguzi wa 2015, kabla ya uchaguzi ule, muda mfupi kabla, mwenzetu huyu alijiuzulu kwa hiari yake mwenyewe. Tukamnasihi sana wazee, vijana, mashehe, mapadri wote wakamsihi asijiuzulu, lakini yeye akaendelea kujiuzulu. Bwana yule kakaa nje miezi 10, alafu ghafla akasema nafuta barua yangu ya kujiuzulu. Sasa hiyo haijapata kutokea duniani. Na kwa bahati mbaya ni kwamba msajili wa vyama akaingilia kati. Sisi tuliitisha mkutano mkuu ili kuja kuthibitisha barua yake kwamba wanakubali ajiuzulu ama hawakubali. Mkutano mkuu ulithibitisha kwamba wanakubali ajiuzulu. Sasa bwana yule akaenda kwa msajili akasema sijui mkutano haukuwa halali na nini. Na yeye akaja kwenye mkutano, si mwenyekiti tena, lakini kaja kwa nguvu, hakualikwa, na bahati mbaya vyombo vya dola vikimlinda ndio viliompitisha ndani, na genge lake la wahuni ndio lilofanya fujo katika mkutano. Lakini wanafanya fujo wakati huo mkutano mkuu ushatekwa maamuzi kwamba yeye si mwenyekiti. Kwa hivyo msajili akasema yeye bado anamtambua kuwa ni mwenyekiti. Kwa hivyo maana yake nini? Msajili sasa ndio anaamua nani awe kiongozi katika chama chetu, na hilo katika shughuli zake kwa sheria sasa hana uwezo huo msajili.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba CUF haina mwenyekiti kwa sasa.
CUF haina mwenyekiti. CUF haina mwenyekiti sasa hivi. Kwa hivyo sisi tulipoona kwamba huyu bwana bila shaka anaungwa mkono na dola, kwa hivyo sisi tukasema pahali pa kwenda kutafuta haki ni kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hivyo tumefungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania, na kwa muda kesi imekwenda. Juzi tarehe 30 Novemba ilikuwa jaji atoe maamuzi, kwa sababu ushahidi kila kitu shamalizika. Lakini kwa bahati mbaya nadhani alikuwa na dharura jaji, akaakhirisha kutoa maamuzi mpaka mwezi wa Januari. Kwa sababu nini? Disemba hii majaji wanakwenda likizo. High Court almost high function katika kipindi hichi mpaka February ndio, lakini sisi yetu atasikiliza January.
Bila shaka wewe na Profesa Lipumba mmetoka mbali. Tangu huu mgogoro uanze, mmeshai kukaa chini mkazungumza?
Mimi nasema kwamba ni kweli unavyosema Profesa Lipumba, tumetoka mbali sana. Tangu chuo kikuu tuko pamoja. Na kwa kweli baada ya kuunda chama tukawa na mwenyekiti wetu wa kwanza Mzee James Mapalala alipojiuzulu, na halafu tulikuwa tunatafuta mgombea, tukaenda tukamuomba profesa kwamba aje katika chama awe mgombea wetu wa urais. Baada ya kumshawishi mimi na wenzangu, alikubali bahati njema. Kwa hivyo baada ya uchaguzi ule tukaendelea naye katika mkutano mkuu uliofuata, tukamwambia achukue fomu ya kuomba mwenyekiti, akaomba, akachaguliwa, na tukafanya kazi pamoja sana. Sasa ilipofika time anajiuzulu, mimi na makamu mwenyekiti tulimfuata nyumbani kwake, tukakaa naye zaidi ya saa moja, tunajaribu kuzungumza naye, kama kuna jambo lolote tumekukosea mwenzetu tuambie, tujirekebishe, lakini hatudhani kwamba sasa hivi ni wakati wewe kuacha uongozi wakati kesho kutwa ni uchaguzi. Captain Captain, unapo itupa meli yako wakati kwa kwenye mkondo unafanya makosa makubwa. Kwa hivyo hiyo ndio time ambayo tulikutana, lakini baadaye tena baada ya kuandika barua yeye kwamba anajiuzulu, akaomba tuje tuzungumze mimi na yeye. Na mimi nikamkubalia, tukazungumza. Lakini tatizo lililopo Zuhura ni kwamba mimi anazungumza mimi kama nani, katibu mkuu wa chama, sio? Lakini maamuzi yaliyochukuliwa ni maamuzi ya kikao kikubwa cha chama, baraza kuu la uongozi la chama. Sasa mimi ndo katibu wa baraza kuu, mimi natekeleza maagizo ya baraza kuu baada ya kutoa maamuzi yao. Kwa hivyo usahihi angetaka profesa angezungumza, angekuja kwenye baraza kuu akasema, jamani wenzangu, nimekuja tuzungumze. Lakini na mimi nikamwambia hivyo profesa, mimi sina uwezo.
Ulimshauri lakini afanye hivyo.
Nikamwambia kabisa, kama wewe uko tayari hata huo mwenyekiti, kama kweli unataka kwenda mwenyekiti, jaza form tena.
Nini hatma ya chama cha CUF?
Hatma CUF ni nzuri tu.
No.
Ni nzuri tu.
Bila mwenyekiti.
No. Hii sisi kwa nini mpaka sasa hivi hatuna mwenyekiti? Kwa sababu tuna kesi mahakamani. Yeye bado na msajili wake wanadai ni mwenyekiti. Sisi tukasema hatuna mwenyekiti. Tunangojea maamuzi ya mahakama. Endapo mahakama itasema kwamba msajili alikosea, hana pawa hizo, kwa hiyo mwenyekiti si mwenyekiti, sisi tutaitisha mkutano mkuu kumchagua mwenyekiti mpya.
Hukumu ikija tofauti mtafanyaje?
Sisi tutaheshimu maamuzi ya mahakama ikiwa yako upande wetu, ikiwa sisi tuna imani na mahakama, kwa sababu tunajua ni chombo cha kutoa haki. Sasa kama mahakama itaona haki anayo Lipumba, sisi tutaheshimu.